Yes, e bwana Rick Ross ama Rick Ross double R huyu amekuja na jina lengine bwana. Rick Ross mtazamaji, ni msanii fulani wa zamani wa hip hop, unamtambua huyu Rick Ross, na pia ni msanii ambaye anamiliki pool kubwa, pool ya tatu kubwa dunia nzima. Huyu jamaa ana swimming pool moja utasema ni mitaa mitatu imeshikana, swimming pool kubwa ambaye ni huyu inamilikiwa na huyu jamaa Rick Ross. Ana hela huyu jamaa. Sasa hivi amekuja na jina lengine anajiita Bot. Unajua watu wengi wamezoea kujiita GOAT. GOAT wakimaanisha greatest of all time. Sasa yeye amekuja kubuni jina lake ambalo halina mtu hili, anajiita Bot, yani biggest of all time, huyu Rick Ross. Kuna interview yake moja ameweza kuzua gumzo hapa baada ya kuongea mambo fulani ambayo watu wanayachukulia kama ni mambo ya siri, lakini yeye kwake anaona kama sio jambo la siri, ni jambo la kawaida tu. Huyu Rick Ross. Kuna interview moja alikuwa anahojiwa akiwa ameshika kidude fulani hivi kiko design fulani kama ya sambusa. Akamuuliza hichi kidude ni kidude gani? Akasema hii ni zawadi ambayo mimi Rick Ross nimepewa na wana Freemason. So, unajua mimi niko Freemason, sasa wamenipatia hii kama zawadi. Na hichi kidude kila mahali ninapoenda huwa natembea nacho, kama kibangili tu nakivaa kwenye mkono. Ukikishika hichi ama ukikimiliki hichi basi ndani nyota yako ya kupata pesa inakuwa inang'aa tu. Sasa watu wakachukulia kwamba sisi tunajua ukiwa Freemason hufai kutangaza, ni siri yako. Lakini Rick Ross yani kwake yeye anaona ni kawaida tu bwana, wakiwa Freemason unatangaza na kila kitu kinaenda sawa. Sio kama wasanii wengine wanaficha. Wasanii wengine wakiuliza swali kama hili huwa wanaficha kidogo, nasema bwana mimi sina mambo, tuzidi kupambana tu mambo yatajipa. Lakini Rick Ross kwake imeonekana ni tofauti kidogo, kuna tofauti kidogo. Yeye anajiweka wazi tu, anaeleza wazi, hakuna kuficha ficha. Bwana, hilo ndo jambo ambalo limeweza kuzua gumzo mtandaoni, watu wengi wakiwa wanalizungumzia kuhusiana na msanii huyu wa zamani ambaye anajulikana kama vile Rick Ross. Ni msanii wa zamani lakini bado ana mangoma makali mpaka sasa, na akiweka show basi utajaa, sababu watu wanazidi kumkubali Rick Ross. Nakumbuka kipindi kile akiimba na P Square, pia ameshaimba na Diamond Platnumz, na kuna interview moja pia amesema anamtambua sana msanii Harmonize, anamtambua Stonebwoy, Sarkodie. Kwa hiyo Rick Ross bado anawatambua wasanii wengi wa Afrika.